Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu إمام الأنبياء وسيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول عليه الصلاة والسلام: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuko katika kuteremka mlima wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ni juzi tu tulikuwa tuupanda mlima, sasa hivi tushamaliza nusu ya kwanza, tuteremka katika nusu ya pili. Tumuombe Mwenyezi Mungu ile nusu ambayo kwamba tumeimaliza iwe ni yenye kukubaliwa ya Rabbal Alamin, pamoja na mapungufu yetu. Na hapa tulipobakisha Mwenyezi Mungu atuwafikie kuikamilisha na tuwe ni wenye kukubaliwa ya Rabbal Alamin. Na ikiwa kule nyuma kuna nuksani imepungua, basi kwa hizi siku ambazo kwamba zimebakia Mwenyezi Mungu atukamilishie ya Rabb, pamoja na mapungufu yetu, pamoja na kujisahau kwetu, lakini yeye Mola atuelewa zaidi udhaifu wetu tulionao. Lau tutafanya mambo mazuri katika hizi siku ambazo kwamba zimebakia, basi huenda ikawa ni sababu ya kufaulu katika maisha ya hapa duniani na ya kesho akhera. Na hilo ni dogo sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hasa Mwenyezi Mungu katika matendo ya mwanadamu atizama mwisho wake, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu a'mali khawatimu, ubora wa matendo ama wa amali ni mwisho wake. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ya Rabbal Alamin. Katika darsa yetu ya leo insha Allah Taala tutatizama kupatiliza kabla ya kujuta, ightinam kabla nadam, kupatiliza kabla ya kujuta. Mwanadamu siku zote asipopatiliza hujuta katika jambo lolote. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akazungumza hadithi inayotuelezea kupatiliza matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Hii yote ni kuonesha ule umuhimu wa kupatiliza. Na tukiwa katika maisha ya duniani, maisha ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama ameyazungumza kuwa ni maisha mafupi sana, mahma kana, namna itakavyokuwa, lakini maisha ya duniani ni mafupi mno. Hapa nakumbuka kisa kabla hatujaingia katika mazungumzo yetu cha Nabii Allah Isa, kama sikukosea, alipokwenda kufufua mfu waliokuwa wamekufa. Miongoni mwa miujiza aliyokuwa nayo Nabii Allah Isa ni kuhuisha kilichokufa kwa idhini ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku katika masiku amefuatana na jamaa zake, wakapita sehemu wakafufua, na waliyemfufua alikuwa ni mtoto wa Nabii Allah Nuh. Wakazungumza mambo mengi baada ya Ya kumfufua. Akamuuliza, umeishi kwa umri gani maisha ya duniani? Yule barobaro akamwambia, mimi nimekufa nikiwa mdogo sana, nimekufa nikiwa na miaka 500, na yeye amekufa akiwa mdogo kwa wakati huo wao, ana miaka 500. Wayaonaje maisha ya duniani? Haya maisha tunayoishi, wewe umeishi miaka 500, wayaonaje maisha ya duniani? Asema, wallahi siyaoni maisha ya duniani isipokuwa kama mfano wa mtu aliyeingia katika nyumba kwa mlango wa mbele akatoka kwa mlango wa nyuma. Subhanallah, miaka mingapi hiyo? Miaka 500. Aona kama mtu aliingia kwa mlango wa mbele akatoka kwa mlango wa nyuma. Kaif sisi ummati Muhammad ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuzungumzia umri wetu akisema, amaru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu uko kati ya 60 mpaka 70. Mara nyingi sana hapiti mtu zaidi hapo, wa qalilu man yujawizu dhalik, ni wachache wanaopita hapo, na lau utapita hapo basi itakuwa ni show, utapigwa mapicha, urushwe katika mitandao, watu waanze kutangaza, huyu ni nyanya yetu amefika miaka 99, huyu ni babu yetu ako na miaka 110. Watu watakushangaa, ikiwezekana waweza kuwekwa mpaka katika gazeti kwa kuwa umepitisha miaka 100. Sasa tukiwa katika maisha haya duniani mafupi, maisha ambayo kwamba yana mkomo, maisha ambayo hayana guarantee, lazima tuwe tutakuwa na fikra ya kupatiliza. Mwanadamu ana marhala nyingi sana anazopitia, na wanazuoni wamezitaja. Mmoja wao ni Al-Imam Ahmad bin Taha al-Mashhur al-Haddad. Al-Imam Haddad asema mwanadamu ana marhala tano. Marhala ya kwanza ni pale baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, pale Mola alipomuuliza alastu birabbikum, mimi si Mola wenu. Arwah zote zilikusanywa sehemu moja, na wako waliokubali, wako waliokubali alafu wakakataa, na wako waliokataa alafu wakakubali, na wako waliokataa moja kwa moja. Hii ni mada nyingine, lakini hiyo ni marhala ya kwanza mwanadamu alipitia ulimwengu wa arwah peke yake kabla ya kupata mwili. Alafu kisha marhala ya pili ni kwenye tumbo la mzazi wako, kile nacho ni kipindi chingine waishi pale, kutoka ukiwa ni tone la maji mpaka ukawa pande la damu, likabadilika pande la damu likawa pande la nyama, likaanza kuingia mifupa, thumma nafakha arruh, kisha ikatumilizwa ruh katika kifua chako, ukapata uhai, ukaanza kutaharuki katika tumbo la mamako. Hiyo ni marhala ya pili. Marhala ya tatu ni marhala ya duniani, utakapozaliwa sasa. Haya ni maisha mengine na utaishi, na baada ya maisha haya utaondoka, utaenda kuishi maisha mengine, maisha ya barzakh nayo, ambao kwamba ni marhala ya nne hiyo katika marhala anazopitia mwanadamu. Kaisha maisha ya barzakh miaka na miaka. Pana watu wameishi sasa hivi wana miaka 2000, wengine wana miaka 5000, wana wengine wana miaka 10,000, wako katika maisha ya barzakh tu, bado waendelea kuishi. Na wako ambao kwamba bado wako hai katika maisha ya barzakh, na kuna wale ambao kwamba wamekufa kukufa, na kuna wale ambao kwamba ni rawdhatu min riyadhil janna, maisha yao ya barzakh, na kuna wale ambao kwamba wako katika mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Lakini ni maisha ambayo kwamba mwanadamu yuwapitia. Na maisha ya sehemu ya tano ni pale ambapo kwamba mwanadamu atahukumiwa imma aljanna au an-nar, na'udhu billahi minan nar ya rabbal alamin. Siku moja Sayyidina Abdullah bin Umar aelezea asema, Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama alilishika mabega yangu mawili. Mtume alimshika mabega Abdullah ibn Umar akamwambia, kun fi dunya, kuwa katika dunia, kaannaka gharib, kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabil, ama mpita njia. Katika hali hizi mbili mwanadamu ndio afaa kuishi katika maisha ya hapa duniani. Na yeye mwenyewe Ibn Umar alikuwa akipenda kusema, idha amsaita fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Wakati unapoingiliwa na jioni, yani umeishi asubuhi mpaka ukaingiliwa na jioni, fala tantadhir as-sabah, usisubiri kuingiliwa na asubuhi. Wa idha asbahta, wakati unapoingiliwa na asubuhi ukafungua macho yako ukainuka nasiha unayo, fala tantadhir al-masa, usitarajie kuingiliwa na jioni, usisubiri. Bimaana patiliza katika kile kipindi ambacho kwamba wewe uko hai. Ikiwa ni jioni mpaka asubuhi, patiliza jioni yako hiyo na mpaka asubuhi, iwe itakuwa ni nafasi ama sababu ya wewe kuingia janna. Na ikiwa umeingiliwa na asubuhi, patiliza kile kipindi cha asubuhi mpaka kufika jioni, iwe itakuwa ni sehemu itakayokukusaidia wewe kufika katika janna. Usijipe moyo, usijipe moyo. Na ndio maana wanazuoni wasema hadha alhadith, hii ni hadithi ambayo kwamba tumeisoma, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, ni asl fi qasr al-amal fi dunya, ndio asili ya kumfanya mwanadamu apunguze tamaa katika maisha ya dunia. Hakuna kinachomdanganya mwanadamu kama kuwa na tamaa. Yani wakati unapoinuka wajiangalia, vipi afya yangu, niko vizuri? Basi mimi bado niko. Na ndio maana tamaa ya mwanadamu humfikia mpaka kupanga mipangilio ya miaka 10 inayokuja. Sasa hivi si tuna vision ya 2030, si ndio? Yaendelea kukamilishwa tayari, jamaa wapanga vision nyingine ya 2060, miaka 30 mbele. Yote hii ni kuwa na tamaa, na haikukatazwa na Uislamu kujipangilia, lakini usiwe na tamaa ikawa ndio umeiweka katika roho. Mu'min atakiwa aishi katika dunia bila ya kuitukulia dunia kwamba ni watan, ndio mji wake wa kuishi, au maskana, au ndio maskani yake ya kuishi milele. Fayatmainna fi, akawa ametulia katika maisha ya dunia. Yani umepooza, umetulia kabisa, umemakinika, kana kwamba ndio ushafika wewe hapo. Ukawafikiria starehe za kidunia, ukawafikiria mambo ya leo, basi utakapoishi hivyo utakuwa waiporomosha imani yako. Mu'min hafai kuishi namna hiyo. Mu'min afaa kuishi na huku akiitukulia dunia laysatin watan, sio mji. Na ndio maana wanazuoni wasema inna lillahi ibadun futan, Mwenyezi Mungu anawaja waekevu. Talaqu dunya wa khafu alfitan, waliitaliki dunia wakaogopa fitna. Nadharu, waliitizama dunia. Falamma alimu, walipoijua ya kwamba dunia annaha laysat alhayy alwatan, haina uhai wa milele. Jaaluha, walitukulia dunia lujjatan, ni mawimbi, wakaifanya dunia ni mawimbi. Watakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakafanya matendo mema ya kumridhisha Mola ndiyo mashua ya kuvukia kwenye mawimbi yale. Mawimbi yana balaa, wanaofanya kazi za baharini waelewa haya, ama wale walioishi sehemu za pwani na wakaitumia pwani. Manake tuko ambao kwamba tuishi pwani, lakini hatuijui pwani ilivyo, wala hatujui bahari iko namna gani. Ni pwani jina tu wewe, na ni aibu kwako wewe. Ili wewe ni mpwani, lazima uijue pwani vizuri, na ndio sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametuamrisha pia tujifunze Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwafunze watoto wetu ni kuogelea pwani na kuachilia vyembe, mishale, mikuki ile ni muhimu, ni dharura. Lakini wewe uko pwani hujui hata kuogelea, uko kama nanga. Sasa bahari ina vituko, ina mawimbi, mawimbi yapasua mpaka meli. Ile meli unayoiona imefunga pale poti yapakua mzigo, ile yafika sehemu yafanywa kama kidede, kama kijikebe vile, kwa ile misukosuko ya bahari, chapelekwa mashariki kikiregeshwa magharibi, na ikizidi yapigwa wimbi yapasuliwa, yaweza kugawanywa sehemu tatu ama sehemu nne kwa wimbi moja tu, meli yote ile unaoiona. Sasa walipoijua dunia ni mawimbi ambayo kwamba ina misukosuko, mawimbi yake yaweza kumwangamiza mwanadamu, wao wale watu wema walifanya salih al-a'mal fiha sufuna, yale matendo mema ndiyo mashua yao ya kuweza kuwavukisha katika mawimbi yale ya hatari, nayo ni mawimbi ya dunia. Sasa mu'min afaa kuishi katika hali hiyo, pasina kuitukulia dunia kwamba ndio watani yake, ndio sehemu ya milele, wala asitukulie dunia ni maskan akaweza kutulia. Lakini mwanadamu mu'min aliamini la ilaha illa Allah afaa kuishi ala janahi safar, awe yuishi na huku yuko katika safari, yeye ana safari wakati wowote ataondoka. Sasa anayeishi katika hali hiyo huwa atakikana kufanya nini? Afaa kuandaa safari yake, afaa kuandaa zawadi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, andaeni zawadi. Hakika ya ubora wa zawadi yenye kuandaliwa ni taqwa. Na zawadi huandaliwa hapa duniani, na haiandaliwi zawadi isipokuwa kwa kupatiliza. Upatilize, uandae zawadi, usifike wakati wa safari waondoka, ati ndio sasa wataka kununua kile, watakununua kile, watakununua kile, utaachwa na gari, ama safari itakuharibikia, itakutumbukea nyongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aelezea kisa ya Nabii Allah Musa na watu walioamini. Ilipofika mmoja alipowaambia wenzao, ya qaumi, enyi watu wangu, innama hadhihi alhayati dunya, hakika haya maisha ya dunia, innama hadhihi alhayati dunya mata', ni pumbao, maisha ya duniani ni pumbao. Wa innal akhira hiya darul qarar, hakika ya akhira ndiyo nyumba ya milele. Yani akhira ndio kuna dawamu, ndio kuna maisha ya kudumu. Tukifuatana pamoja tutaelewa kwa ufafanuzi maana ya kupatiliza kabla ya kujuta. Akhira ndio kuna maisha ya milele, kuna kudumu katika maisha yake, lakini maisha ya duniani ni maisha mafupi, kasir, maisha ambayo kwamba mwanadamu ni kiasi ya tarfata ain, kupepesa jicho lake. Ule uharaka wa dunia unapoenda ni mfano wa mtu kiasi ya kupepesa jicho lake tu, ghafla utasikia amekwisha. Si ni juzi tu ikhwani, tulikuwa tuisubiri Ramadhani, si ndio? Tulikuwa tusubiri tutaingia lini, tutaingia lini? Je, tutafunga na kina fulani ama vipi? Jamaa jana wameangalia mwezi bana, na sisi leo tuko 29. Si ni juzi tu tulikuwa tuzungumza mazungumzo hayo, lakini leo tushamaliza nusu moja na tayari hivi twateremka twaelekea katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika jumla ya maneno yake alikuwa akiyapenda sana kuyasema, alikuwa akisema mali walidunya, wapi na wapi mimi na dunia. Nikuonesha kwamba dunia ni kitu kitevu sana, kitu ambacho kwamba hakina thamani. Mali walidunya, innama mathali wa mathalu dunya kamathali rakibi qala fi dhilli shajarati thumma raha Watarakaha, ni mfano wa mtu aliyesimama katika kivuli cha mti, asema wapi na wapi mimi na dunia, mimi na dunia ni mbali sana. Mfano wangu mimi na dunia ni mfano wa mtu aliyesimama katika kivuli cha mti akapata kile kipepo kidogo, alafu kisha akaondoka zake. Kuna urafiki utafanya maskani pale, ati kwa kuwa umepata kivuli wewe utakuelekea zako town. Sasa hivi utakuelekea zako mjini, ama uelekee wapi? Sehemu karibu hapa mabwana, Jomvu. Ustadhi ametupatia mji wa Jomvu, sijui kwa nini ametaua Jomvu, atatuwajua mwenyewe siri ya Jomvu ilipo. Watoka hapa uelekea Jomvu, ukifika katikati ukapata mti, wataka kujinusuru kidogo upate kipepo, utafanya ndio maskani pale, utatukua upepo, utajipumzisha, kama kuna maji utakunywa, utajitengeneza tengeneza, kama viatu vimefunguka uvikaze vizuri, kama jua limekupiga sana ujioshe kichwa, uendelee na safari yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojipigia yeye mfano na dunia, asema mali walidunia, wapi na wapi mimi na dunia. Bimaana hakuna mtu aliyeipatia nyongo dunia zaidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa alayhi salam alikuwa akipenda sana kusema, akisema dunia yaenda mbio sana, dunia, maisha ya dunia yaenda mbio sana, na akhira yaja kwa haraka. Dunia yaenda mbio sana na akhira yaja kwa haraka. Walikulli minhuma, na zote mbili hizi, dunia na akhira, banun, wana watoto. Yani dunia ina watoto na akhira ina watoto. Sasa Sayyidina Ali asema fakunu, basi kuweni min abnai al-akhira, watoto wa akhira, wala takunu min abnai dunya, musiwe ni miongoni mwa watoto wa kidunia, kuweni ni watoto wa akhira. Yani jitagulieni wenyewe, kwa sababu hii dunia na akhira zote mbili zina watoto. Kuna watu wameamua wao ni watoto wa dunia, kuna na watu nao wameamua wao ni watoto wa akhira. Sayyidina Ali asema kunu abnau akhira, kuweni watoto wa akhira, wala takunu min abnai dunya, musiwe ni miongoni mwa watoto wa dunia. Fa inna al-yawm, hakika ya leo siku, hakika ya siku ya leo, hakika ya hii siku ya leo, amal wala hisab, ni matendo tu, hakuna hisabu. Maisha duniani, al-yawm ni hapa duniani, amal wala hisab, ni matendo tu, ni mtu kufanya amal wala hakuna hisab. Wa ghadan, na kesho, ghadan ni kesho, na kesho inayopendelewa hapa ni yaumul akhirah, siku ya kiyama. Hisab wala amal, ni hisabu wala hakuna matendo tena. Idha mata ibnu adama inqata amalu, kukatika matendo yake. Sasa inaokufalia wewe ni hisabu yako, yale uliyoyafanya. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hisab. Amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Katika nyingine asema hau muqra'u kitabia, ni mtu atakapopewa hisabu yake kwa mkono wa kulia, itakuwa hisabu yake imekuwa nini? Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabu yake imekuwa nyepesi, imekuwa mzuri. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, atazunguka kwa watu wake na furaha. Hii hali ndugu zangu itatokea. Wewe tukulia sasa hivi hivi umekuwa mkubwa, ushamaliza masomo ya skuli Sekondari ushamaliza, sasa umeingia katika vyuo vikuu, uko college, kwa university, huko wapigania madigirii na madiploma, alafu kisha mkafanya mtihani ukafaulu wewe, ikawa shahada yako uliyopewa ni ile iliyofaulu namba ya mwisho kabisa. Utazunguka na furaha kiasi gani? Ikiwezekana utaiweka na kwenye mitandao, utaipiga na picha, uirushe katika mitandao, watu wafanye nini? Waione. Ndio hiyo, fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahli masrura, na furaha. Katika sura nyingine asema hauqra'u kitabu, shika kitabu changu kisomeni, kwa ile furaha. Lakini wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, atakayepewa kitabu kwa mgongo, kwa nyuma ya mgongo, fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Katika aya nyingine yasemaje? Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu, ya kwanza fayaqulu ha umqra'u kitabia, ya pili ya laitani lam uta kitabia, afadhali nisingepewa kitabu changu, wala adri ma hisabia, wala nisingejua kamwe hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultania. Mwenyezi Mungu atoe oda kwa malaika waambie khudhuhu faghulluhu thumma aljahima. Mwenyezi Mungu asitujalie ni miongoni mwao hao. Sasa Sayyidina Ali asema kuweni watoto wa akhira, musiwe ni min abnai ad-dunya, musiwe ni miongoni mwa vijana wa dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-yawm amal wala hisab, leo ni amal, matendo ndio yanayotakiwa hapa duniani. Ndio hiyo ightinam, kupatiliza. Ndio haya maneno yanayozungumza al-yawm, leo, haya maisha duniani. Amal wala hisab, ni matendo, hakuna hisab. Wa ghadan, na kesho tutakapokufa, tutakaporudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hisab wala amal, ni hisabu wala hakuna matendo. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, wanazuoni wasema ni miongoni mwa makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam waliokuwa wema. Khilafa, ikhwani, kidogo nataka kufahamisha kitu. Khilafa, ikhwani, ni kitu chaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kinachotakiwa ni khalifa muongofu. Lau atakuja sasa hivi atatokea khalifa muongofu, tayari atakuwa ni khalifa, ataingia katika idadi ya makhalifa waliopita katika utawala wa Kiislamu, katika silsila iliyofuata. Kwa hivyo kuna kitu hapa nataka niwafahamishe, ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin, jilazimisheni na sunna zangu na sunna za al-khulafa'ur rashidin, wale makhalifa waongofu wale watakaokuja baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi ni wale wanne, yani hatuwezi kusema ati kwamba kitokacho kwa mwingine asiyekuwa hawa wanne hakikubaliwi. Na hapa ndio wameshikilia wale jamaa zetu kutufinya sisi tusiwe na nafasi ya kuasisi mambo mazuri, ya kuasisi mambo mazuri. Na hili tumepewa ruhusa na Qur'an, wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, kufanya khair. Khair ni aina yoyote, lakini tutaka hii hadithi tu. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha lau leo atatokea khalifa ambaye kwamba ni mwema, kiongozi ambaye kwamba ni mwema, alafu akatuasisia jambo zuri, basi sisi lile jambo tutafaa kulifanyaje? Kulipiga makamama na kulishika. Mfano, atokee kiongozi hapa mtaa wa Magongo ama hapa karibu na Masjidi Taqwa, awe atakuwa ni kiongozi anayetuongoza katika utiifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika amali zote zimeelezwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko kale katika kujifanyia juhudi kukusanya hichi na kile na kile, tukifanyeni hapa. Na ndio maana utapata watu wakaa baada ya mwezi, nyumbani kwangu hakuna amali yoyote, hebu ataniite watu wawili watatu tusome Qur'an.
Kuita watu watatu wanne wakasoma Qur'an, ile ni khairat zile. Hakuna aya hata moja wala hadithi moja imekwambia ikifika siku ya Jumatatu saa baada ya ishai tokeni na watu watatu msikitini Takwa, uende nyumbani ukasoma. Hakuna, lakini umefanya nini? Ile ni khair. Sasa akaja khalifa kiongozi bora, akaja akatuwekea, akatuasisia jambo zuri. Mfano, durusi zote zitakazotolewa katika msikiti wa Takwa kuwe kuna taratibu ya kunakiliwa zile durusi ili ziweze kuhifadhiwa na kupeperushwa zipate kufaidisha wengine ambao kwamba hawana nafasi ya kuja hapa msikitini. Hili ni jambo zuri ikhwani, ama jambo baya? Hii ni sunna mzuri ama ni sunna mbaya? Ni sunna mzuri, tafaa kuipiga makamama. Sasa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ni mmoja kati ya khulafa ar-rashidin, wale makhalifa wema baada ya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, alafu kisha akashika al-Imam Hassan kwa muda mchache, alafu baada ya Imam Hassan hakukupatikana khalifa aliyekuja na uadilifu baada yake yeye, mpaka ukaja utawala wa Umawiya, ukaja ufalme kidogo hapo, mpaka akaja akashika Umar bin Abdul Aziz. Na huyu bwana ana habari ndefu sana, alikuwa ni mmoja kati ya familia ya Umawiya, alikuwa ni familia ya kifalme, kwa hivyo alikuwa ni mtoto wa kifalme. Mali alikuwa kwao tandika ulale, lakini alipopewa ule ufalme, maanake ule ufalme ulikuwa umefika kupewa yeye, akapewa na ule mtawala aliyokuwepo. Alipopewa aliukataa, alisema mimi nataka Waislamu wamtegue yule wanayemtaka, na Waislamu wakamtagua yeye, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anayestahili kuteguliwa zaidi yake yeye. Akateguliwa yeye Saidina Umar bin Abdul Aziz. Alipoteguliwa alitoa kila kitu katika maisha yake, hakubakisha chochote. Na walikuwa ni wafalme, sio wafalme wa mchezo mchezo, ikhwani. Enda ukasome daula ya Umawiya uangalie vile walivyokuwa wamemiliki. Akatoa kila kitu mpaka ikafika hadi hana chengine alichomiliki zaidi ya zile ambazo kwamba za mahitaji katika maisha yake, mahali pa kulala, nguo ya kuvaa, mnyama wa kusafiria kwenda hapa na pale, khalas, hana mapambo ya madhahabu na makasri na kiti kiko. Alitupa kila kitu, akaingia katika utiifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu alimwafikia akaweka nidhamu ya Uislamu kiukamilifu wakati utawala wake. Waambiwa ilifika wakati katika utawala wa Saidina Umar bin Abdul Aziz atefutwa mtu wa kupewa zaka hakuna, atefutwa mtu wa kupewa zaka hakuna, yani hakuna maskini, mpaka wanyama hawatendeani unyama. Wewe fikiria ni uadilifu kiasi gani? Yani mbuzi mwenye pembe hampigi asiyekuwa na pembe, akimpiga naye atatukuliwa gonge naye gonge naye. Ule uadilifu wake ulipokuwa umenyoroka. Miongoni mwa jumla ya maneno yake Saidina Umar ibn Abdul Aziz katika hutuba yake aliyokuwa akizungumza asema, inna dunya, hakika ya dunia, laysat bidari qararikum, sio nyumba ya milele kwenu nyinyi, si sehemu ya kutulia. Haikuandikwa dunia kwamba ni sehemu ya nyinyi kutulia. Kataba Allah, Mwenyezi Mungu ameandika hilo juu ya dunia, alfana, kutoweka. Yani ad-dunya daru fana wa maaluha ila zawal, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal. Ad-dunya fan, dunia ni yenye kutoweka. Wa kullu man 'alayha fan, na kila ambaye kwamba yuko chiko katika dunia, juu ya dunia itatoweka. Sasa wakati tunapoishi katika maisha ya duniani, tujue kwamba sisi tutatoweka na dunia yenyewe itatoweka. Yauma tubaddalu al-ard ghaira ardhi was-samawat, si kwamba itabadilishwa ardhi hii isiyokuwa ardhi hii, na mbingu pia zibadilishwe zisizokuwa mbingu hizi ambazo kwamba tuzijua. Hali itakuwa ni nyingine, yani dunia itaisha, sio kwamba ati walimwengu wataisha alafu kisha ianze nidhamu mpya katika dunia iletwe pepo. Dunia itaondoshwa kabisa, itapelekwa wapi? Allahu a'lam. Kwani ilikuweko dunia Kwanza ilikuwa hakuna dunia, kwani mwanadamu alikuweko? Alikuwa hakuweko mwanadamu. Wapi itakwenda dunia? Mwenyezi Mungu ajua yeye mwenyewe. Usijipatie kazi wewe, jipatie kazi ya kujua baada ya maisha ya duniani utaenda wapi, maisha yako utaishi wapi baada ya hapa. Manake hakuna namna, utaondoka. Wanazuoni wasema dawa ya kutokufa mmoja tu ni usizaliwe, lakini madamu umezaliwa ujue wewe kufa ni lazima. Sasa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz asema fa ahsinu rahimakumullah, fanyeni wema katika hii dunia, Mwenyezi Mungu awarahamu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, andaeni zawadi, hakika ya ubora wa zawadi ni taqwa Allah. Sasa ikiwa hali ni namna hiyo, dunia sio watan walaysa almaskan lilmu'min, si watan wala si maskan kwa mu'min. Lazima mu'min muislamu aliyebeba neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika kifua chake aishi ala ahad halain, moja katika hali ya hali mbili, imma an yakuna kaannahu gharib, imma awe yuaishi kana kwamba yeye ni mgeni, au aishi kaannahu musafir, kana kwamba yeye ni msafiri, yani abiri sabil, mpita njia. Katika hali hizi mbili ndio mtu afaa kuishi. Lihadha, kwa haya, lihadhihi, kwa mambo haya mawili, wasa nabii sallallahu alaihi wa sallam, alimuhusia Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Ibn Umar, Abdullah ibn Umar alipewa wasia kuishi katika maisha ya duniani, moja kati ya hali hizi mbili, imma aishi kana kwamba ni mgeni, ama aishi katika maisha ya dunia kana kwamba yeye ni msafiri. Moja kati ya hizi njia mbili ni anyanzila nafsahu kaannahu gharib, aiteremshe nafsi yake katika maisha ya dunia kana kwamba yeye ni mgeni katika haya maisha ya dunia. Sasa ikiwa wewe ni mgeni umekuja hapa, yuwatafuta mji, yuwatafuta maskani, lakini sio katika mji huu wa kigeni, yuwatafuta maskani katika mji wake wa asili. Moyo wake haukufungamana na dunia, moyo wake umefungamana na akhira, kwenye maisha yake ya asili. Au aishi kana kwamba yeye ni mpita njia, ile ni sehemu tu yuwapita yeye, musafir. Sasa yeye yuandaa zawadi ili kule anapofika kwenye mji wake wa asili apate kwenda na zawadi. Al-Imam Hasan asema Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Sayyidina Adam na mama yetu Hawa, aliwajalia sehemu ya kwanza walikoishi waliishi katika nini? Katika janna. Qala rabbuka uskun anta wa zawjuka aljanna, ingia wewe na mke wako katika janna, fakula minha raghdan haithu shi'tuma, kuleni mnachotaka hapo. Wakaishi katika maisha ya pepo, katika maisha ya janna. Alafu baada ya hapo, kwa kisa kirefu, akawatoa katika maisha ya janna, lakini kuwatoa si tu, aliwaahidi akamwambia nitawarudisha hapa na wale ambao kwamba wataswilihi katika watoto wenu, hii ndio maskani yenu. Sasa sisi asili yetu wanadamu, asili yetu, maisha yetu ni katika janna. Sasa ikiwa maisha yetu ni kwenye janna na yaumul akhira, siku ya akhira, siku ya kiyama, watu watarudi moja kati ya nyumba mbili, imma watarudi katika maisha ya janna ama watarudi katika maisha ya motoni. Mwenyezi Mungu atujalie maisha ya peponi ya Rabbal Alamin. Hafai muumini kuwa hamu yake na tamaa yake ikawa iko duniani. Hamu ya muumini yafaa kufungamana na maisha ya akhira katika nyumba ya asili kwenye janna, akawa ataandaa zawadi, atachuma moja na lingine, alimradi yeye baada ya kuondoka kwake hapa duniani awe atarudi zake katika maisha yake ya asili ya peponi. Lakini haya hayapatikani kwa ikhwan, si rahisi kurudi katika maisha ya asili ya janna, si rahisi mpaka kuwe kuna sifa katika maisha ya mwanadamu ya ightinam, kupatiliza. Lazima uwe utafanyaje?
Utapatiliza al-awqat bi a'mali salihat, upatilize nyakati kwa matendo mema. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi yake ambayo kwamba ni maarufu asema, igtanim khams qabla khams, patiliza matano kabla ya mambo matano. Bimaana mambo haya matano lau utayapatiliza, utakapofikiwa na mambo haya matano wewe hutobabaika, hutojuta, kwa sababu ulipatiliza haya mambo mangapi? Mambo matano. Lakini ikiwa haya mambo matano hukuyapatiliza, wakati utapofikiwa na haya mambo matano, wewe lazima utajuta, lazima utajuta. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema katika hadithi yake ambayo ni maarufu, ightanim khams qabla khams, shababaka qabla haramik, ubarobaro wako kabla ya ukongwe, kabla ya kuwa mzee. Ubarobaro ni sehemu ya kuwa, sehemu ya nishati, ni sehemu ya afya. Yani ubarobaro ndio sehemu ambayo kwamba mwanadamu yuko katika afya, ndio huwa ni sehemu ambayo kwamba mwanadamu ana nishati, ndio sehemu ambayo mwanadamu aweza kufanya mambo mengi katika kupatiliza kufanya amala salihan. Sasa lazima uwe utaupatiliza ubarobaro wako kutengeneza njia ya kufikisha katika janna, wa ila usipopatiliza ubarobaro utakuja juta wakati utakapomalizika ubarobaro. Sayyidina Abdullah bin Amr bin al-As ilikwenda habari kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama ya kuwa yeye wasoma Qur'an usiku mmoja msahafu mzima. Habari zikafika kwa Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia, waonaje wewe Qur'an yako utasoma mwezi kwa mwezi, yani wafanya khidma mwezi? Akimwangalia kijana mdogo shabab, wasemaje usome mwezi mwezi? Na Abdullah amwambia Rasulullah, mimi naweza kuisoma Qur'ani sawa sawa. Mtume akamwambia basi fanya siku 20, fanya khidma kwa siku 20. Akamwambia Rasulullah, mimi naweza kuisoma, naipata vizuri sana, nataka kuisoma bado siku 20 ni kidogo sana, nyingi sana kwangu. Mtume amwambia basi kwa siku 15, basi kwa siku 10, basi mpaka wakafika sehemu wakakubaliana na Mtume kwa siku 3, basi fanya kwa siku 3. Siku ya kwanza wasoma thuluth, siku ya pili wasoma thuluth, siku ya tatu wamaliza thuluth, thuluth ya tatu khitma ya msahafu amemaliza. Na ndivyo alivyoishi Abdullah bin Amr bin al-As kwa kuupatiliza wakati ubarobaro wake kabla hajafika mzee. Utafika mzee utakuwa uwezi tena kuketi, ukiketi mara mgongo wa kuuma wataka kulala. Utafika kwa mzee macho utakuwa hayaoni tena, utaka kusoma Qur'an lakini huwezi tena kusoma Qur'an. Wataka umekuwa mzee, wataka kufanya ibada huwezi, lakini umeshikwa na silsilatul baul, mikojo ya kutoka kila wakati. Sasa ni kiasi ya haja tu kufanya kwako ibada. Patiliza ubarobaro wako, shababaka kabla haramik, ubarobaro wako kabla ya kufika kwenye uzee. Na usidanganywe na ubarobaro ukawa utasema mimi sasa hivi nitafanya ninalolitaka, alafu kisha nikiwa mzee nitaleta tauba. Nani alikupa garantia kuwa wewe utafika katika uzee? Wewe hujui kwamba kuna watoto wadogo wamfariki? Hufa mtoto ametoka kwenye tumbo. Lau tungekuwa ni sisi kwa sisi tungesema maskini ana makosa gani yule baba, lakini ndio nidhamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mtoto kufa pale baada ya kutoka kwenye tumbo ndio kheri yake. Lau angeketi ingekuwa ni shari kwake. Sasa ubora kwake na usalama kwake na uzuri wake ni afe pale ametoka kwenye tumbo. Angalia ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe, kile kipindi ambacho kwamba tumeandikiwa kuifariki dunia ndio usawa wetu kuifariki dunia. Lau tutafariki kabla hapo ama baada hapo, itakuwa imeshatoka katika nidhamu. Wangapi wametangulia wadogo zako na wewe bado uko juu ya mgongo wa ardhi? Usijipe tamaa ukasema wacha niutumie ubarobaro wangu kwenye upuzi, kisha nikifika mzee nitaleta tauba. Patiliza huu ubarobaro ili ukifika katika uzee kwanza usijute, Na ikiwa hukuandikiwa kufika katika uzee, iwe umetanguliza kitu kwa ajili ya nafsi yako kesho kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafs ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla ya uzee wako. Wa faraghaka kabla shughulika, faragha yako, nafasi yako kabla hujawa mashughuli. Tumia nafasi yako wakati umpata nafasi. Na hili sana laenda kwa wale tulabu la ilmu, wenye kutafuta ilmu, vijana. Sasa hivi uko shule, uko madrasa, una nafasi, uko free, una majukumu yoyote, basi patiliza, soma, fanya ibadat, hifadhi Qur'ani, patiliza kutekeleza amala salihan, matendo mema, fanya birrul walidin, wafanye bidii wazazi wako mpaka uwakomeshe, wawe hawana la kusema. Kila wakitamka wasema ya Rab, muhifadhi mtoto wetu, ya Rab, mnyoshee mambo yake mwana wetu, ya Rabbi, mlinde. Iwe hawana la kunena wazazi. Upatilize ile nafasi yako. Wakati utakapokuwa umemaliza kusoma, umepewa shahada, utaingia katika mashughuli wewe, utaanza kuwa na hamu ya kusomesha huku na kule, kufanya kazi, mara ushaingia katika ndoa, mke tayari mashughuli, watoto mara washakuja, ndio mashughuli yazidi kabisa. Mara moja watamani dunia ipasuke uingie kwa yale mashughuli yalivyokuwa yamekusonga katika kichwa chako. Sasa lazima uwe utapatiliza faragha yako kabla ya kushughulika, wa ghinaka kabla fakarika, na utajiri wako kabla ya kufukarika. Patiliza yale mali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, patiliza katika kufanya wema. Toa tasaddaq, toa sadaka, wasaidie wale ambao kwamba wana haki kwako wewe, wasaidie mayatima, masakin, watu wa karibu, wapatie wake zako, watoto wako, wazazi wako. Na pia usijisahau kujijengea msikiti, kujifukulia kisima, kujenga madrasa, kuangalia mambo ya kidharura katika jamii ambayo itakuwa ni sadaqatun jaria. Usisubiri mpaka ufe ati watu ndo waje kufanyie. Wewe ulikuwa hutaki, wewe mwenyewe ilikuwa hutaki mpaka uje ufanyiwe, na siku haikutoshi, haitakufikia ile, itakufikia, lakini bora zaidi ni ile ambayo kwamba wewe umeiwekea. Sasa patiliza, ikiwa unao mali hata kama ni kidogo, patiliza katika kufanya mambo mema, na patiliza yale mali yako ya kufikishe wapi? Ya kufikishe katika janna. Wasihataka kabla sakamika, na afya yako kabla ya ugonjwa. Patiliza afya. Sasa hivi una afya, patiliza kufanya amala saleh kabla hujafika katika ugonjwa, sababu utakapokuwa katika ugonjwa utakuwa huwezi kufanya ibada, na wakati utakapokuwa umefanya ibada, wakati wewe una afya, wakati utakapokuwa mgonjwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala naye hatakuacha patupu, atakuandikia kupitia nia zako. Mjue Mola wako wakati wa tabu, na yeye atakujua. Mjue Mola wako wakati wa raha, na yeye atakujua wakati wa nini? Wakati wa shida. La mwisho katika mambo matano ya kupatiliza kabla ya kufikiwa na mambo matano ni hayataka kabla mautik, uhai wako kabla ya kifo chako. Patiliza sasa hivi uko hai, patiliza, sababu utajuta, wallahi utajuta siku ya kiyama, utajuta. Ama wakati ule roho itakapofika katika nwamai, roho ikifika hapa ndio hali itakuwa mzito, itakuwa fakaifa idha balagat alhulqum. Mwenyezi Mungu asema itakuwaje wakati wa roho itakapofika katika nwamai. Wa nahnu wa antum hina idhin tanzurun, nyinyi mwamtizama jamaa anavyopiga piga miguu, anavyotapatapa, iltafat saqu bisaq, muundi umepanda muundi wa vurugana, wajivuta mtu, nyinyi mwamtizama. Fanyeje? Mwiteni daktari jamaa, fanyeni, someni Yasini. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mwenyezi Mungu asema tuko karibu zaidi na yeye yule mtu, lakini nyinyi hamuoni hilo. Sasa usisubiri roho ifike hapa, patiliza uhai wako Katika kutuma amalan saliha, ili wakati utakapokufa usijute. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, afadhali nisingemfanya jamaa fulani ndo rafiki yangu. Daili bwana, watu ndio kusali tarawih, sisi ndio kufanya starehe, sisi ndio kuzurura, watu fanya ibada, sisi tuko katika starehe zetu, rafiki yangu na mbetundo zetu. Afadhali ingekuwa sikumfanya ni rafiki yangu huyu, mimi ningetukua njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad adallani an dhikr ba'da idh ja'ani, huyo amenipoteza mimi kutokamana na utayo wa Mola baada ya utajo ushanifikia. Almautu yati baghtata, maut yaja ghafla ghafla, ikhwan, wallah, mauti yaja ghafla, na ni hatari sana jambo la mauti, kwa sababu matarajio yote katika hapo. Ndiyo kitu cha pekee kinachokata utamu, ndiyo kitu cha pekee kinachopambanua watu, kinachokupambanua na wapendwa wako. Hata mtu awe kupenda kiasi gani, hakuna hata mmoja aweza kujitolelea akasema, mzee leo ndio siku ya kwanza kuingia kabrini, mimi nitakaa na yeye hapa kabrini. Hata kuingia ndani kwenye kaburi alale na wewe siku moja, hata pale juu hasemi leo mimi nitakaa hapa kabrini, babangu bwana ulimwacha alale siku gizawa, siku ya kwanza leo mgeni huko, hata mimi nikae hapa kabrini. Hakai, atalia na huko yuenda zake nyumbani. Hana mipango hiyo kabisa, wala fikra hiyo. Hata mtu akimpa mawazo hayo kwamba wewe boss, tia akili wewe, mimi ndo lala, mbona wewe ndo kulala? Shekhe, babako huyo. Na wale wapendwa wako ndio watakao kutukua haraka kukupeleka kuweka kaburini, na kila kitu chako kitarithiwa. Mke ulionaye ataolewa, mali ulionayo yatarithiwa, watoto ulionao watapata baba mwingine, kila kitu kitabadilika. Sasa ina faida gani maisha haya? Yafaa tuandae. Fatazawadu, ightanim, patiliza uhai wako kabla mauti, kabla hujafikiwa na umauti. Tutakapokuwa twaishi katika hali ya kupatiliza, basi tutafaulu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Na huu wakati tulioko ni wakati wa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kupatiliza ikhwan. Lau tutapitiwa na hii Ramadhani imalizike na iwe si miongoni mwa wale ambao kwamba tunaandikiwa kupata Ramadhani ijayo, basi tutajuta ikiwa hatukupatiliza kitu. Sasa kinachohitajika ni kupatiliza ikhwan, tupatilizeni. Nafasi ziliyoko ni kubwa sana, amala salihan ni nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anautakaa wengi, anawaata huri na moto. Lazima tupatilize na sisi tuingie katika hiyo nafasi. Waambiwa kwa siku moja Mwenyezi Mungu yuwaacha watu huri na moto kwa mfano wa idadi ya nywele za mwanadamu. Yani nafasi zote hizo sisi hatuingii, na sisi hapo tukapenya penya tukavuja tukapata nafasi, tutakuwa ni aibu. Nafasi ya swala ya sunna unayoswali katika huu mwezi waandikiwa ni faradhi. Faradhi ni kama mfano wa mtu aliyetekeleza faradhi 70. Yatakana tupatilize kiasi gani? Sunna unapokuja kuswali sunna ya kablia ama salatu tarawih ile unayokuja kuiswali si sunna tena katika mwezi huu. Sheikh Saif, waandikiwa kama uliyefanya ibada ya faradhi. Nafasi kiasi gani? Rakaa 23 waziswali za sunna, waandikiwa nini? Thawabu za faradhi. Na ukitekeleza faradhi moja waandikiwa faradhi 70. Tupatilizeni aukati kabla tusije tukajuta katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Wakati umekwisha na ya kunenwa ni mengi, na sisi ni wanafunzi bado hujifunza kuzungumza. Sasa tuweze tukashika kunena hapa tukanena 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 bila kutunga nyakati. Ikiwa nimepata katika niliyoyazungumza ni taufiki min Allah na juhudi za mashekhe zetu waliotusomesha, na ikiwa kuna taksir katika mazungumzo yangu, kuna mapungufu, kuna mitelezo na hayakosekani haya katika mazungumzo yetu, basi huo ni uvivu wangu na kule kutotulia kwangu wakati wa mafunzo. Na mkamilifu zaidi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mkweli zaidi wa kusema, na yeye ndiye mkweli wa historia zaidi kuliko Mtu yoyote anayetoa tarehe. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Wassalamu alaikum